Lam tadhhar albid'a fi ahdi Uthman radhiyallahu anhu, haikudhihirika bid'a kamwe zama za Uthman, mpaka walipofanya sababu ya kumuua Uthman athuwar. Falamma qataluhu, pale walipomuua Uthman, dhaharat bid'atan. Baada ya hapo tu, baada ya kumuua Uthman, tafarraqa nnasu, watu waligawanyika. Fadhaharat bid'atan, zikadhihirika bid'a za mwanzo mbili, bid'a al-khawarij na bid'a ar-rawafid. Bid'a mbili zikadhihirika wakati mmoja. Bid'a ya kwanza au kundi la kwanza la bid'a ni makhawarij ambao walikuja kumkafirisha Saidina Ali, na kundi la pili lilikuwa ni ar-rawafid ambao waliokuja kumfanya Saidina Ali kwamba ni imam, na baadhi wengine wakampeleka daraja ya juu zaidi, wakafikia hata daraja ya taalihu. Na haya ni bid'a ambazo zilijitokeza baada ya mauaji ya Uthman radhiallahu anhu, pale fitna ilipokuwa imezuka baina ya watu. Ala kulli hal, ndio hiyo miaka ambayo tumeashiria ya 37 kwamba ndio ilikuwa chanzo cha kuanza kudhihirika bid'a katika umma wa Kiislamu. Kwa hivyo bid'a katika umma wa Kiislamu zilianza kudhihirika mwishoni mwishoni mwa muda wa ukhalifa wa Sayyidina Ali radhiallahu anhu, palipodhihirika bid'a ya al-Khawarij na bid'a ya ar-Rawafid. Kisha baada yake kidogo ikadhihirika bid'a ya Qadariya, al-Qadariya. Thumma tawalat al-bid'a, kisha bid'a zikenda zinafatana baada ya hapo. Ndugu zangu Waislamu, tunaweza kusema kwamba kihistoria bid'a katika umma wa Kiislamu zilianza kudhihirika mwishoni mwa ukhalifa wa Sayyidina Ali radhiallahu anhu, na ikawa mwanzoni pia mwa utawala wa Bani Umayya ilidhihirika bid'a, na bid'a hizo zilizodhihirika ni kama Qadaria, na zikaenda zinafatana bid'a zingine Almurji'a na wengine wengine wakaenda wanadhihirika.